DWT Habari.
Asante sana for the welcome.
Asanteni kwa ukaribisho wenu.
And thank you to Bishop Emmanuel for his welcome as well.
Asante kwa huyu bwana yuko hapa kwa kutukaribisha pia
And for his translation.
na pia kutafsiri. But these people in town, they know English, so but let's go.
Okay.
Okay, so
So, grace, mercy, and peace to you in the name of our Lord Jesus Christ.
amani ya Mungu, upendo viwe pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo.
It is such a deep joy to be here with you.
Ni jambo la furaha kubwa sana kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo.
To be welcomed not simply as visitors, but as brothers and sisters in Christ.
Kutukaribisha sio kama tu wageni, lakini kama ndugu katika Yesu Kristo.
So from the very first moment, we've experienced warmth, your generosity, your faith and your love.
Kwa hiyo tangu siku tu ya kwanza tulipofika, kwa kweli tumepata ukaribisho mzuri na ukarimu wenu mzuri, na kwa hiyo tunashukuru sana sana sana.
You have not just opened your church building to us, but also your hearts.
Sio tu mmetukaribisha ndani ya makanisa yenu, lakini tunaona pia mkitukaribisha katika mioyo yenu ya ndani.
And that welcome brings to mind a beautiful small story in the second book of Kings.
Na aina nyingine ya ukaribisho tunaipata ambapo nataka kusema kutoka kwenye kitabu cha pili cha Wafalme,
In 2 Kings 4, we hear of a woman in Shunem who recognized
Wafalme wa pili sura ya 4, habari za mwanamke ambaye tunasoma taarifa zake mle. Which verses?
2 Kings 4, it's let's make a roof, so verses 8, 9, and 10.
Haya, sura ya 4 Wafalme wa pili mstari wa 8 mpaka wa 10. Naomba tu nisome. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujapo ataingia humo. Yeah.
Lovely.
Okay.
And so we see this woman who created a room,
Tunaona habari za huyu mama aliyetengeneza chumba,
a space of welcome,
nafasi kwa ajili ya ukaribisho,
a space prepared intentionally,
nafasi ambayo aliitengeneza kwa makusudi na kwa nia kabisa,
a space not just for comfort, but for the fellowship in God's work.
nafasi sio tu kwa ajili ya kufarijiana, lakini kwa ajili ya kukaa pamoja kuzungumza mambo ya Mungu.
That room on the roof became a place where heaven and earth seemed to meet.
Nafasi hiyo ambayo ilikuwemo hicho chumba huko gorofani ni mahali ambapo mbingu na nchi zinaweza zikakutania hapo,
A place of hospitality, faith, and shared blessing.
sehemu ya ukarimu, imani, lakini pia ya kushirikiana katika mambo ya Mungu.
And I cannot but help think, you have built such a room for us here today.
Na mimi siwezi nikafikiri kwa namna gani jinsi ninyi mmetutengenezea sisi nafasi leo hapa,
So not with bricks and mortar,
sio kwa sababu ya kwa njia ya matofali labda na simenti,
but with kindness, with song, and with prayer,
lakini kwa njia ya ukarimu wenu na maombi, lakini pia kwa nyimbo,
and a welcome embrace.
lakini pia kwa namna ile ya kutukumbatia katika kutukaribisha.
And in making that space, in doing so, you remind me that it is essential to do God's work. We do not walk alone.
Na kwa njia hii mliyoifanya inatukumbusha ama inanikumbusha mimi kwamba ni lazima tufanye kazi ya Mungu, ama tunapofanya kazi ya Mungu huwezi kufanya kazi ya Mungu ukiwa peke yako.
The Christian life has never been confined by geography.
Na kazi ya Mungu na au Ukristo duniani pote haujawahi kufungwa na jiografia au mazingira.
From the very beginning, the church was international.
Tangu mwanzo kabisa kanisa lilikuwa limesambaa mahali pote na kila mahali.
At Pentecost, people heard from every nation, in every language, and they heard the good news.
Siku ya Pentekoste watu walikusanyika pale, watu wa mataifa yote na watu wa lugha zote, na walisikia habari njema.
The body of Christ has always stretched across borders, cultures, and languages.
Mwili wa Kristo Yesu umesambaa kila mahali katika tamaduni mbalimbali na lugha mbalimbali.
When we share in community internationally, we witness to something the world desperately needs.
Tunapokuwa tukishirikiana neno la Mungu katika mataifa mbalimbali, tunafanya hilo ambalo kwa kweli linahitajika sana sana mbele za Mungu,
That our unity is not based on politics, economics, or history, but on Jesus Christ.
kwamba umoja wetu haufungwi na siasa wala uchumi wala mambo mengineyo, lakini unafungwa na njia au kupitia Yesu Kristo.
So when we stand together, we proclaim that Christ is bigger than difference, distance, and any barrier.
Kwa hivyo tunapokutana pamoja tunatangaza kwamba kazi ya Yesu Kristo au huduma ya Yesu Kristo haifungwi na umbali wala jiografia wala kule mahali ambako mtu anatokea.
But also in that 2 Kings passage that we heard,
Lakini pia katika hiyo sehemu ya Wafalme wa Pili tuliyoisoma,
that Shunammite woman was not just offering hospitality,
huyo mwanamke sio tu kwamba alikuwa anatoa tu ukarimu,
but through that relationship, blessings flowed both ways.
lakini kupitia huo ushirikiano basi baraka mbalimbali ziliweza kujitokeza kutoka sehemu zote.
She gave a room and she received the promise of a new life.
Yeye alitoa chumba kwa ajili ya huyo mtu wa Mungu, lakini yeye pia aliahidiwa baraka mbalimbali.
In God's kingdom, hospitality is never one-directional.
Katika ufalme wa Mungu baraka ama hiyo ushirikiano sio tu wa upande mmoja.
When we welcome one another, when we share stories, and when we pray together, we are all strengthened.
Tunapokutana pamoja, tunapoomba pamoja, tunaposhirikishana pamoja, sisi sote tunajengwa na kuimarishwa.
Today you have blessed us with your faith, your vibrant worship, and your perseverance and your trust in God.
Leo mmetubariki sana sana sisi kwa imani yenu, kwa maombi yenu, kwa nyimbo zenu, lakini pia kwa furaha na changamko yenu ambayo tumeiona hapa.
And we hope we may be able to bless you with our partnership, our prayers, and our commitment to walk together.
Nasi pia tunatumaini kwamba tutawabariki ninyi kwa njia za mashirikiano, kwa njia ya maombi, lakini njia ya kutembea pamoja katika kazi hii ya Mungu.
International Christian Community reminds us that the church is not a collection of isolated congregations.
Katika mazingira ya kimataifa ndani ya Ukristo wetu unatukumbusha kwamba imani yetu sio kusanyiko la watu waliotengwa ama waliojitenga,
It is one body united in Christ.
lakini ni mwili mmoja ulioungana katika Kristo Yesu.
When one part rejoices, all rejoice.
Sehemu moja au kiungo kimoja kinapofurahi, wote wanafurahi.
When one part suffers, we all suffer.
Kiungo kimoja kinapoumia, wote wanaumia.
When one part sings, the whole body is lifted.
Na kiungo kimoja kinapoimba, basi mwili wote pia unasisimka na kuwa tayari kufurahia jambo hilo.
Thank you. Asante sana for welcoming us.
Asanteni sana kwa kutukaribisha. Thank you. Thank you, Adrian. That was very, very encouraging and inspiring. We really thank you for being part of this partnership and relationship, and particularly for sharing with us the good news. And that's very good. Thank you very much and God bless you. Haya jamani, makofi mengine kwake.